Mic eh.
Mimi naitwa Salum Shamte, ni mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, Tanzania Private Sector Foundation.
Shikia mic. No. Shika tu hiyo mic nipe huko.
Tumekuja hapa kuja kujifunza, kuja kuangalia huu mradi mkubwa wa SGR, Standard Gauge Railway, ni namna gani sisi kama sekta binafsi na sisi tunaweza kufanya vitu ambavyo vinaweza kusaidia utekelezaji wa mradi huu, lakini vile vile ni vitu ambavyo vitatujenga sisi kama sekta binafsi kuweza kushiriki katika miradi kama hii ambayo tumepewa maelezo mazuri sana na Tanzania Railway Corporation kwamba kuna fursa nyingi na sisi tumeziona fursa nyingi. Ni kwa hakika serikali yetu inastahili sifa sana kwa kubuni mradi mkubwa kama huu na kuutekeleza hapa nchini, na sisi lazima sisi wenyewe kama private sector au sekta binafsi tujipange ili kusudi tuweze kuchukua hizi fursa ambazo zipo. Tumeambiwa kuna huu mradi wa reli ya kati, kuna mradi wa reli ya Tanga, kuna mradi wa reli ya Mtwara. Zote hizi ni standard gauge ambazo ni kilomita nyingi, na sisi kama Watanzania tunaweza kujipanga na kuweza kutekeleza sehemu kubwa ya hii miradi. Kuna upande wa uhandisi, upande wa contractors, lakini kuna upande wa kutoa huduma, kuna upande wa kusupply katika miradi hii. Kuna vitu vingi ambavyo sisi tunaweza kutekeleza.
Kidogo nataka mguu mmoja huu hapo.
Mimi naitwa Angelina Ngalula, ni makamu mwenyekiti wa Private Sector.
Yaani usogee wewe kidogo. Umekaa vibaya mwenzio.
Nafikiri mambo mengi mwenyekiti ameyazungumza, lakini kwa kuongezea tu kwamba mradi huu ukiacha zile fursa za ku supply vitu, lakini tunatakiwa tuiangalie fursa kubwa ambayo ni ku link hii miundombinu na shughuli za kilimo na shughuli za viwanda na shughuli za utalii katika hii red line. Hii red line itakwenda Morogoro. Lazima tuangalie tuna linki vipi na utalii. Lazima tuangalie tuna linki vipi na kilimo pembezoni mwa barabara hii ya treni. Lakini tuangalie ni jinsi gani tutalinki na viwanda katika eneo hili. Sasa si vitu vya kusubiri mpaka ujenzi ukamilike. Sisi kama private sector tunatakiwa tuichukue fursa hii, tuanze sasa hivi kuweka maandalizi. Kama ni Morogoro, tuangalie Mikumi tunafaidika vipi na reli hii, tuangalie Ruaha tunafaidika vipi na reli hii, lakini tuangalie tunaanza vipi kujipanga kuhakikisha tunapata maeneo. Duniani kote reli inafanya biashara na magari. Kutakuwa na station, vitu vitatoka sehemu tofauti tofauti, viwandani, kwenye maeneo ya kilimo, kwenye mashamba, vinatakiwa viletwe na magari, halafu ndio vipakiliwe kwenye reli. Kwa hiyo usipokuwa na magari ya kusupport reli, reli haiwezi kufanya kila kitu. Si kila kiwanda reli itafika, si kila shamba reli itafika, si katikati ya mbuga ya Mikumi reli itafika. Kwa hiyo hizo sehemu zote kinachotakiwa kulinki sasa ni magari yaweze kuleta mizigo kwenye reli, kwenye zile station ambapo mizigo itachukuliwa. Kwa hiyo hivi vitu vyote vina complement, yani vinashirikiana, vinakwenda pamoja.
Ni kweli leo mahali tulipo hapa tunakuta kuna mataruma ambayo yamelazwa kama unavyoona kutoka kulia kwenda kushoto. Haya mataruma yamekaa juu ya kokoto. Hizi kokoto tunaziita kwa kitaalamu ballast. Chini yake kuna subballast, hilo vumbi la kokoto. Kwa hiyo reli kama reli, vile vyuma ambavyo tumevishusha juzi bandarini vitafungwa kwenye uelekeo huu ambapo matairi yatakuwa yanakanyaga. Kwa hiyo baada ya mataruma, wiki hili tunaanza kufunga reli hapa juu. Hapa tulipo bado hatua moja tutafunga reli, tutajaza kokoto, tumemaliza. Lakini kitu muhimu ambacho nimefurahi kwenye ujio wa hii Private Sector Foundation Nimesikia maneno mazuri sana. Kwanza mwenyekiti alivyozungumzia fursa za wakati wa ujenzi, makamu akaja kuzungumzia fursa baada ya ujenzi, akamaliza zaidi. Huyu makamu mwenyekiti ni transporter, lakini yeye anaona mbali zaidi, kwa sababu ukishajenga reli yenye uwezo mzuri ikawa inazalisha, sio lazima awe transporter, anaweza kaanzisha kiwanda. Kwa hiyo anaangalia mbali zaidi. Kwa hiyo ninafikiri Watanzania, wafanyabiashara wengine hapa Tanzania, huu mtazamo wa Private Sector Foundation tumeupenda na tunaukaribisha.